Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Yes bwana, moja kati ya mchezo mkubwa hatua ya robo fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika ambao unasubiriwa siku ya Jumapili majira ya saa 1 usiku ni mchezo ambao utakwenda kuikutanisha timu ya soka ya Simba dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Orlando Pirates. Kuelekea katika mchezo huu tunaona kuna mambo mengi tutakwenda kuyashuhudia, kabumbu safi kutoka kwa wekundu wa Msimbazi, bila kusahau tutakwenda kuishuhudia VAR kwa mara ya kwanza ikitumika katika ardhi ya Tanzania, na tayari VAR hizo zimeshaweza kufungwa katika dimba la Mkapa. VAR nini? Ni VAR ni video assistant referee, ambapo VAR inamsaidia refari kung'amua yale matukio tata ambayo yanaweza kujitokea uwanjani. Kwa hiyo mchezo wa Simba utakwenda kuamuliwa na VAR. Tuachane na hayo, turudi katika kikosi cha Simba kuelekea katika mchezo wa Simba dhidi ya Orlando Pirates. Bwana, kama unaamini klabu ya soka ya Simba itakwenda kupata ushindi dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Orlando Pirates, usiache kulike video hii, kisha nenda eneo la comment kaitakie Simba ushindi wowote ule wa mabao. E bwana, ifahamike kuelekea katika mchezo huu, kwanza Simba watawakosa wachezaji muhimu watano, ambapo wachezaji hao tutakwenda kutajia na sababu za kukosekana katika mchezo huu. Mchezaji wa kwanza ambaye atakosekana ni Hassan Dilunga Saleh ambaye atakuwa nje kwa takriban wiki 4. Hii ni kutokana kwenda South Africa kwenda kufanyiwa operation. Na mchezaji wa pili wa klabu ya soka ya Simba ambaye atakwenda kukosekana ni Clatous Chama ambaye kanuni na taratibu zinazosimamia mashindano haya hazimruhusu kucheza kwa sababu tayari alishaitumia Barakan. Lakini mchezaji wa tatu ambaye atakwenda kukosekana ni mchezaji anaofahamika kwa jina la John Raphael Bocco ambaye tayari amesharecover lakini hajawa 100% kuhimili mikiki mikiki uwanjani. Na mchezaji wa nne ambaye atakosekana ni Joash Acheni Onyango Kitasa, huyu ana kadi tatu za njano, kwa hiyo atakwenda kukosekana katika mchezo huu wa Simba dhidi ya Orlando Pirates. Na mchezaji wa tano ambaye atakwenda kukosekana ni mchezaji anayefahamika kwa jina la Sadio Kanouté, naye pia ni kiungo huyu box to box, ana kadi tatu za njano. Kwa hiyo kutokana na hivyo basi atakwenda kukosekana katika mchezo huu wa Simba dhidi ya Orlando Pirates, ukiwa ni mchezo muhimu katika dimba la Mkapa. Sasa twende tukakiangalie kikosi cha kwanza kilichotangazwa na kocha Pablo Franco Martini kuelekea katika mechi hii kali ambayo inakwenda kuzikutanisha timu ambazo zote zipo poa, zinafanya vizuri katika kimataifa. Tukienda kuanzia golini, atakwenda kusimama Aishi Salum Manula. Aishi Salum Manula ni miongoni mwa magolikipa ambao wanafanya poa sana ndani ya kikosi na ameweza kuonyesha uwezo huo katika mashindano makubwa ya kombe la shirikisho, na mpaka sasa ndiye golikipa ambaye ameokoa michomo mingi ya hatari zaidi. Tunakumbuka katika mchezo wa Simba dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya ASEC Mimosas aliweza kuokoa mikwaju miwili ya penalti. Kwa hiyo ni golikipa ambaye ana uwezo mkubwa sana. Lakini tukiachana na golikipa huyo, basi Simba atakwenda kutumia mfumo wa 4-2-3-1, miongoni mwa mfumo ambao utakuwa bora sana kwa kikosi cha Simba. Fullback namba 2 atakwenda kuanza Shomari Salum Kapombe, show me the way. Namba 3 ni team captain Mohamed Hussein Tshabalala, na namba 4 atakwenda kuanza Enoki Inonga Baka Varane. Hakika watu wengi wanaijua shughuli ya mkongomani huyu, mwenyewe wanamuita mzee wa kazi chafu. Henock Inonga atakwenda kusimama nambari 4, na namba 5 atakwenda kuanza Pascal Sejiwawa, ni miongoni mwa beki na ni kiongozi akiwa uwanjani na ni mchezaji ambaye anajua kupiga zile long ball vizuri zikafika. Anakwenda kuchukua nafasi ya Joshua Cheno Nyango mwenye kadi tatu za njano. Lakini viungo wakabaji wa juu wawili wa klabu ya soka ya Simba, nambari 6 atakwenda kusimama Tadeo Lwanga. Tadeo Lwanga injinia atakwenda kusimama nambari 6, huku namba 8 wake atakwenda kusimama Jonas Gerard Mkude almaarufu kwa jina la Nungunungu. Hao ndio viungo ambao kazi ya Mkude itakuwa ni kuanzisha mashambulizi mbele. Mkude na kazi ya Luanga itakuwa ni kulinda pale mabeki wanapokuwa wanapanda mabeki wa pembeni, basi atabaki na wale mabeki wawili wa katikati na kufanya ulinzi kuwa imara zaidi nyuma. Lakini viungo watatu wa juu, kocha Pablo Franco Martini atakwenda kutumia viungo wenye kasi sana. Nambari 7 atakwenda kuanza Super BM3 mzee wa kukera Bernard Morrison atakwenda kuanza nambari 7, huku nambari 10 atakwenda kusimama Pape Ousmane Sakho. Pape Ousmane Sakho atakwenda kusimama namba 10, ni mchezaji ambaye ana uwezo mkubwa sana anapokuwa uwanjani. Na nambari 11 atakwenda kusimama Peter Banda the Wonder Kid, miongoni mwa wachezaji ambao wana kiwango bora sana, anajua kutengeneza nafasi. Basi Peter Banda ataenda kuanza nambari 11. Na namba 9 wa klabu ya soka ya Simba ni mzee mzima mwenyewe Chris Kope Mutshimba Mugalu Animo Mnyama atakwenda kusimama nambari 9. Hicho ndicho kikosi cha kwanza cha Simba dhidi ya Orlando Pirates. Nenda eneo la comment kwa kikosi hiki unaitakia Simba ushindi wa goli ngapi? Asante kwa kuwa nasi, bye bye.